Shalom, shalom, mwana wa Mungu. Nichukue nafasi hii kukualika na kukukaribisha katika kipindi chetu pendwa ambacho kwa neema ya Mungu Bwana ametupa upendeleo na nafasi ya pekee sana, na Mungu amenituma na amenipa neno la kusema na wewe siku ya leo. Liko jambo ambalo Mungu atasema na maisha yako na Bwana anakwenda kukuhudumia kupitia kipindi hiki chetu ambacho Bwana anakwenda kuachilia neno kwa ajili ya maisha yako. Kwa majina naitwa Pastor David James, ni mchungaji wa Kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa Mataifa Yote Dodoma. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika wakati huu wa saa ya neno la uzima. Ninaamini liko neno litakalokwenda kugeuza maisha yako. Liko neno litakaloenda kukutoa kwenye vifungo mbalimbali vilivyofunga maisha yako. Liko neno litakaloenda kubadilisha na kugeuza maisha yako. Awali ya yote, kabla sijaendelea mbele zaidi, tuombe. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya kibali ambacho umenipa mimi pamoja na mtazamaji wangu ambaye kwa neema yako Bwana umetusaidia hata kuweza kupata nafasi ya kukutana namna hii Bwana. Baba, tunakushukuru zaidi ya yote Bwana, angalia ni wakati ambao tuko tayari kwenda kusikia kile unachotaka kusema juu ya maisha yetu Bwana. Ninaamini liko jambo unalotaka kusema kwa ajili ya mtazamaji huyu anayenitazama, anayetufuatilia saa hii, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana, ninakusihi Roho wako Mtakatifu akatufundishe na kutuhekimisha. Hata mimi mtumwa wako najitiisha chini ya mbawa zako, ukanitumie sawasawa na mapenzi yako e Bwana. Nisinene neno lako kama langu, bali Bwana nikanene neno lako kwa usahihi kama ambavyo Bwana umekusudia kusema na watoto wako, ili kila ambacho Bwana umekusudia kusema nao kikatokee kupitia neno lako la uzima, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Bwana amenipa neno niweze kusema na wewe leo, na neno hili limebeba nguvu ya kufungua maisha yako. Neno letu linatoka katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 8. Kama una Biblia unaweza kusoma pamoja nami, lakini kama hauna Biblia unaweza kunifuatilia tukasoma pamoja. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya kwanza na mstari wa 8, Biblia inasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Kuna jambo nataka niongee na mtu mmoja hapa sasa hivi. Inawezekana umekuwa kwenye maisha yako, kuna vitu unajitahidi kwa juhudi na bidii, lakini mambo hayatokei sawa na bidii ulionayo. Mambo hayawi kuendana na juhudi ulionayo. Mambo hayako sawa na nguvu unayotumia kupambana kwenye maeneo fulani. Na imefika mahali mwingine mpaka unajiuliza, mbona kama ni kupambana na pambana? Mbona kama bidii ya kazi ninayo? Mbona kama juhudi ninayo? Lakini kwa nini matokeo hayatokei ukilinganisha na nguvu ninazotumia kutafuta? Kwa wale wanaotafuta, inawezekana ni mfanyabiashara, unafanya biashara, unajaribu kupambana, lakini kila unachofanya hakikupi matokeo kuendana na mapambano namna unavyopambana. Nataka nikufundishe jambo hapa. Nataka nikufundishe jambo hapa. Nataka unisikilize vizuri. Kuwa na nguvu, kuwa na bidii, kuwa na juhudi, kuonekana ulistahili kuwa mtu wa aina fulani haikupi sababu ya kuwa kama unavyotakiwa kuwa. Kama hutajua hiki na kufundisha hapa sasa hivi, kuna zaidi kinachofanikisha watu duniani.
Hapa kuna aina mbili za watu tunawaona. Kuna wana wa Israeli na kuna wa Misri. Wana wa Israeli wanazo nguvu, lakini wa Misri wao wana akili. Wana wa Israeli wana nguvu. Ni sawasawa na mtu ambaye yuko kwenye mapambano, anaonekana ni mpambanaji, ana nguvu ya utafutaji, ana nguvu ya kusoma, ana nguvu ya kuolewa. Lakini nataka nikwambie kuna zaidi ya nguvu kinachofanikisha watu duniani. Yako mambo usipoyafahamu, pamoja na nguvu ulizonazo, pamoja na bidii na juhudi ulionayo, kukutana na matokeo unayoyatarajia ni ngumu sana. Na hapa nadhani kufundisha kitu cha kiroho. Na kutoka hapa kuna mtu unakwenda kuanza kubadilishwa maisha yako. Kuna namna utaanza kutoka sehemu kuelekea mahali fulani, kwa sababu tayari kuna hekima ya Mungu. Baada ya kuielewa hapa, baada ya kuielewa hapa, inakwenda kubadilisha mustakabali wa maisha yako. Wana wa Israeli wana nguvu. Farao na watu wake wana akili. Sasa kuna watu, ni kweli una nguvu za kutafuta hela, una nguvu za kufanya kazi, unaonekana ulistahili kuolewa, unaonekana ulistahili kuzaa, una nguvu za kuzaa, una nguvu za kufanya biashara, lakini kuna mtu anayo akili ya namna ya kukutenda usifanikiwe kwenye biashara. Kuna mtu anayo akili ya namna ya kukutenda usiolewe. Kuna mtu anayo akili ya namna ya kukutenda usisome. Kuna mtu anayo akili ya namna ya kukutenda usipone. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Akili hii ninayoizungumzia hapa ni akili ya kiroho. Wana wa Israeli walikuwa wanawakilisha mtu wa mwili, kwamba wao wana nguvu. Kwa waliamini kwa nguvu walizonazo. Saa nyingine kumbuka walikuwa watumwa, lakini pamoja na nguvu walizonazo hasikuzuia wasio watumwa. Alafu kuna watu wameamua kutumia akili tu ya aina fulani ambayo wana wa Israeli hawaijui, wakawatawala wenye nguvu. Hii inamaanisha nini? Inatufundisha nini? Unaweza kuwa una juhudi, una bidii, una nguvu za kufanya vitu fulani kwenye maisha yako, lakini akawepo mtu ana akili usiyoijua, ana akili fulani usiyoijua, anaweza kuzuia usifanye biashara, ama ukifanya usifanikiwe. Unaweza kuwa unajiona ni dada, ni mzuri, unastahili kuolewa, ndivyo unavyoonekana, unaonekana una nguvu, lakini kuna mtu anayo akili usiyoijua, anaweza kuzuia usiolewe. Kwa wana wa Israeli walionekana wana nguvu, lakini wakatokea watu wakaamua kuwa na akili fulani ili kuwatenda wana wa Israeli waliokuwa na nguvu. Leo Bwana amenituma, kila akili inayokutenda kuzuia mafanikio yako. Una nguvu za kutafuta fedha, lakini haupati fedha kwa sababu kuna akili usiyoijua inayozuia usipate fedha. Ulitakiwa kupata kazi, una nguvu ya kufanya kazi, lakini huoni matokeo kwenye kazi. Kwani kwa sababu kuna mtu anayo akili usiyoijua, anazuia kwenye eneo la kazi yako. Nataka nikuhakikishie, kila akili inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho ili kukuzuia, leo tunaishughulikia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninapindua kila akili inayokutenda kwa siri. Hiyo akili inayokutenda ndoa yako kwa siri. Unajiuliza, nimejitahidi kufanya jitihada zote za kuituliza ndoa yangu, lakini haiwezekani.
Kumbe kuna mtu ana akili usiyoijua, amefanya anavyofahamu yeye. Ndoa haiwezi kuwa na amani. Leo ninaachilia nguvu kwenye maisha yako. Kila mtu aliyekutenda kwa akili lazima akuachie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila aliyenitenda kwa akili leo ninaachilia moto wa Bwana. Moto wa Bwana umwakie, moto wa Bwana wake kwenye makazi yao, moto wa Bwana wake kwenye malango yao. Ninaagiza moto huko waliko. Hao walionitenda kwa akili walikwenda kwenye madhabahu zao za giza wakanitenda kwa akili. Leo nataabika na kuhangaika, ninaachilia moto juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaweza kuona wana wa Israeli wana nguvu, lakini Wamisri wana akili, akili fulani ambayo wana wa Israeli hawaijui. Kwa wana wa Israeli kama wangejivunia nguvu zao bila neema ya Mungu kuingilia kati, pamoja na nguvu zao walitawaliwa. Maandiko yanasema Wamisri wakawaona wana wa Israeli wana nguvu, lakini wana wa Israeli pamoja na nguvu zao wanatawaliwa. Kwa hiyo inawezekana unaishi kwenye maisha ya kutawaliwa kwenye eneo fulani. Inawezekana ni kiuchumi, inawezekana ni kwa habari ya afya, inawezekana ni kwenye ndoa yako, kwa sababu kuna akili usiyoijua. Kuna mtu yuko mahali amekaa amekutenda kwa akili bila wewe kujua. Leo Mungu amenituma nikufundishe, baada ya akili yako kutiwa fahamu na maarifa haya yanayokufundisha kwa neema ya Kristo, lazima kila aliyekutenda kwa akili ataadhibiwa. Sio kesho, ni leo, ni leo, ni leo. Haleluya, haleluya. Unaweza kuwa umeajiriwa, unaweza kuwa umeajiriwa hapo ofisini, wewe ukijiangalia unaona una uwezo wa kufanya kazi, una nguvu za kufanya kazi, lakini kuna mtu asiyependa ufanikiwe. Angalia hapa, Farao anatoa maelekezo, anasema, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka. Kwa hiyo huko hapo ofisini unafanya kazi, wengine wanaongezeka, lakini wewe umekomea kwenye kiwango kile kile. Unajiuliza, kipimo unachojipimia ni nguvu ulionayo kazini, bidii ulionayo kazini. Ukitoka hapo una maswali mengi, mbona sipati matokeo kuendana na nguvu zangu? Mbona naonekana ni mfanyakazi mahiri, lakini matokeo hayaendani? Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna mtu anakutenda kwa akili, anayezuia usiongezeke ofisini. Wengine wanapandishwa vyeo, wewe ukijiangalia una uwezo kama hao waliopandishwa cheo, lakini majina yakija ya kwako hayapo. Kumbe katika ulimwengu wa roho yuko mtu anakutenda kwa akili bila wewe kufahamu. Anasema huyu hawezi atafanya kazi lakini hawezi kuongezeka. Mungu amenituma, yeyote aliyekutenda kwa akili anayezuia usipandishwe cheo, leo hapo ofisini moto umewaka, lazima kuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huyu anayekutenda kwa akili kwenye familia, anazuia watu wa familia wasiolewe, anazuia usiolewe, anasema hawa watu hawawezi kuolewa, mnaonekana mna sifa za kuolewa, nguvu mnazo, lakini ameamua kuwatenda kwa akili, amolewe. Leo ninatangaza, ninaachilia upako kwenye familia yako. Kila anayekutenda kwa siri, maandiko yanasema na alaaniwe amtendaye mwenzake kwa siri, ampigaye mwenzake kwa siri. Huyu anayekupiga kwa siri leo ninaachilia mapigo juu yake, lazima aadhibiwe na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Sema amina, sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wako watu wanataabika kwenye maisha, wako watu wanateseka na kuhangaika kwenye maisha.
Unajiuliza kwa shida ni nini? Nilimkosea Mungu nini? Saa nyingine unaanza kuona pengine wewe una dhambi sana kuliko wengine, kumbe hakuna. Mwingine anasema mbona kama ni kanisani naenda, kama ni maombi naomba. Na watu wakikuangalia wanakuona una nguvu, ulistahili kuwa mtu wa aina fulani. Lakini kumbe yuko mtu amekaa mahali anasema huyu ana nguvu, na hizi nguvu zingemfanya kuwa tajiri, hizi nguvu zingemfanya kuwa mke wa mtu, hizi nguvu zingemfanya kuwa kwenye familia, hizi nguvu zingemfanya aitwe mama wa watoto. Kwa tutamtenda kwa akili. Walipokutenda kwa akili, ndio unaona matokeo ya kutokuolewa, ndio unaona matokeo ya kutopandishwa cheo, ndio unaona matokeo ya kutokupata kazi, ndio unaona matokeo ya kutomaliza masomo. Nimetumwa na Bwana kama kuhani wa Bwana. Mungu amenituma na ameachilia neno hili kwa sababu analo kusudi la kukusaidia saa hizi. Wewe unayenitazama muda huu, iko nguvu utapokea saa hizi, na kila aliyekutenda kwa akili katika ulimwengu wa roho, huyu aliyesababisha uishi maisha ambayo sio yako, huyo popote alipo, ninampiga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lazima ashughulikiwe. Sema amina kama unaamini maneno haya. Sema amina kama unaamini kuna mahali Mungu anakutoa. Sema amina kama unaamini ziko akili za waliokutenda kwa siri leo zinakwenda kuadhibiwa leo. Leo zinakwenda kuachia maisha yako. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kila aliyekutenda kwa akili akasababisha ndoa yako ikaanza kuwa na migogoro, hauna amani kwenye ndoa, ndoa haina utulivu, umejitahidi kutafuta washauri imeshindikana. Kumbe kuna mtu amekaa mahali amesema huyu mtu ndoa yake ilikuwa imeimarika, ilikuwa imekaa vizuri, namna ya kukuzuia ni ngumu. Kwa kuna akili aina fulani ambayo wewe hauijui, yeye anaijua. Akitenda anasababisha migogoro kwenye familia na unaishi hayo matokeo. Haiwezekani, haiwezekani. Mungu amenituma na ameachilia neno hili kwa ajili ya kukusaidia wewe unayenitazama, ambaye kwa namna moja ama nyingine umetendwa kwa akili. Wako watu wamekutenda kwa akili, ndio maana unaishi nje na matokeo ambayo ulitakiwa kuwa nayo. Leo nataka nikuhakikishie mwanangu, popote ulipo, ninaachilia upako, mkono wa Bwana umeinuliwa. Kila aliyekutenda kwa akili lazima atapigwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa hii naongea, wako watu wanaanza kupigwa kwa ajili yako. Hao waliokutenda kwa akili, waliozuia usiongezeke kibiashara. Farao anasema tuwatende watu kwa akili wasiongezeke. Unajiuliza kwa nini unakosa matokeo ya kuongezeka kiuchumi? Kwa nini unakosa matokeo ya kuongezeka kimaendeleo? Kwa nini unakosa matokeo ya kuongezeka kikazi? Kumbe kuna watu wamekutenda kwa akili. Leo upako utembee mpaka kwenye nyumba yako, upako utembee mpaka kwa watoto wako, upako unatembea mpaka kwenye elimu yako. Lazima utamaliza chuo, lazima utamaliza masomo. Hao waliokusudia, waliokaa wakasema watakutenda kwa akili usimalize chuo, leo mkono wa Bwana umeinuliwa juu yao. Lazima utamaliza chuo mwanangu, utamaliza masomo mwanangu, lazima ufanikiwe mwanangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mteule popote ulipo, lazima ufanikiwe. Haleluya, haleluya. Mungu amenituma nikufundisha habari njema hiyo, nikufundisha habari njema ya Bwana, kwamba Bwana Mungu wa Israeli, Mungu aliyewasaidia wa Israeli licha ya maadui kuwatenda kwa akili, lakini wakati wa Mungu ulipofika, Mungu alipotangaza kukombolewa kwa wana wa Israeli, hakuna akili iliweza kuzuia. Wakati umefika, hizo akili walizozitumia wakafanikiwa kuzuia, sio sasa hivi. Kwani kwa sababu saa yako ya ukombozi imefika. Mungu amenituma kwa ajili yako. Lazima ukombolewe mwanangu. Hakuna akili inaweza kukuzuia. Hakuna akili inaweza kuzuia usiongezeke kiuchumi. Hakuna akili inaweza kuzuia usiongezeke kielimu. Hakuna akili inaweza kuzuia usiolewe. Lazima utaolewa, lazima utaongezeka kiuchumi, utaongezeka kibiashara, lazima uongezeke cheo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana popote ulipo, wewe uliyetenga muda wako kunisikiliza kwa dakika hizi. Mungu wangu akubariki sana. Ninakuunganisha na neema hii. Kila akili iliyokutenda kwa siri kinyume na maisha yako, leo ninaachilia upako wa kufichua kila akili zilizotenda zikasababisha ugonjwa huo, ninaachilia upako wa kufichua. Kuna wengine kwa sababu umesikiliza neno hili la neema na nimeachilia upako wa kufichua, utashangaa maadui zako utaanza kuwajua. Utaanza kuwajua. Wengine inawezekana wako kwenye familia, wengine inawezekana ni jirani zako, wengine inawezekana uko nao kwenye ofisi, ila hujawahi kujua. Ndio watu wanaokutenda kwa akili, wewe hujui. Ukikutana nao unawasalimia, ukikutana nao unaongea nao, lakini ulikuwa hujawahi kujua kwamba kuna uwezekano watu wakakutenda kwa akili bila wewe kufahamu, na ukawa unajikuta una matokeo negative. Kwa kuwa Mungu amekupa nafasi, amekupa neema, umeweza kuwa sehemu ya watu ambao umepewa nafasi ya kusikiliza neno hili la maarifa, umepewa nafasi ya kusikiliza neno hili la ukombozi. Neema iliyo kwenye neno hili isikupite mwanangu. Lazima kila aliyekutenda kwa akili atashughulikiwa kwa ajili yako, na wewe utakuwa salama, na wewe utaanza kufanikiwa, na wewe utaanza kubarikiwa, utaanza kuziona baraka. Wako wengine walikutenda kwa akili wakazuia baraka zako, wakasema huyu mtu anazo nguvu za kubarikiwa, wakasema na tumtende kwa akili ili asikutane na baraka zake. Nataka nikuhakikishie leo, akili zao leo zinakwenda kupigwa leo, zinakwenda kuharibiwa leo, na utaanza kuziona baraka zako. Utaanza kuona baraka kwenye familia, utaanza kuona baraka kiuchumi, utaanza kuona baraka kwenye huduma, utaanza kuona baraka kibiashara. Haleluya, haleluya, haleluya. Akili za watu wa giza huwa zimeandaliwa kudhoofisha wenye nguvu. Akili za watu wa giza huwa zimeandaliwa kudhoofisha wenye nguvu. Na hapa nataka niongee, inawezekana kuna mtu anasema mimi nimeokoka, kwa hiyo ninazo nguvu, kwa hiyo shetani ataniwezea wapi? Kumbuka Misri ilikuwa imebeba picha ama Farao alikuwa amebeba picha ya Ibilisi, na wana wa Israeli walikuwa wamebeba picha ya watu wa Mungu. Shetani yuko kwa ajili ya watu wa Mungu, kama ambavyo Kristo alikuja kwa ajili ya waovu. Sijui kama kuna mtu anaweza kunielewa hapa. Kwa kuwa na nguvu ni kitu kimoja. Kama utakosa akili ya kiroho, unaweza kujikuta ni mtumwa wa watu wenye akili ya aina fulani, licha ya kuwa wewe ni mtu wa Mungu, licha ya kuwa wewe una nguvu. Kwa kuna mtu mwingine ni kweli una nguvu za maombi, una nguvu za kiroho, lakini kuna akili fulani ya kiroho, kuna kwenye engo fulani umeikosa. Kwenye hiyo engo adui anayo akili kwenye engo ambayo wewe ulikosa. Pamoja na kuwa una nguvu, lakini unashangaa kuna matokeo ya kuzuiliwa. Huduma haina matokeo ya kuwa mbali, haina matokeo ya kwenda mbali. Unakuwa na matokeo ya kuzaa mapoza. Umeokoka, una nguvu, na hata wewe ukijiangalia unajihisi mwenye nguvu, lakini umekuwa na matokeo negative. Ndio maana Biblia inaongelea habari ya maarifa. Unaposikia maarifa, Biblia inaongelea akili. Kwa hiyo wana wa Israeli inawezekana walikuwa Wakristo ambao pengine walijivunia nguvu walizonazo, aidha za maombi, aidha za ibada. Ibadani kila siku yupo. Lakini adui akajivunia akili. Kuna saa hatutamshinda shetani kwa maombi. Kuna wakati hatutamshinda shetani kwa ibada. Kuna wakati hatutamshinda shetani kwa sadaka. Kuna wakati hatutamshinda shetani kwa maarifa. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Korinto wa pili sura ile ya 2 mstari wa 11, shetani hasipate kutushinda kwa kuwa tutakosa kujua fikra zake. Shetani ni mtu anayetumia akili. Shetani na watu wake ni watu wanaotumia akili. Akili ni upeo fulani ambao mtu anakuwa nao kwa ajili ya eneo fulani, ama kwa ajili ya mambo fulani, ama kwa ajili ya kujua kwenye maeneo fulani. Kwa hiyo wewe una nguvu na unajivunia nguvu zako, lakini mwenzako anazo akili za aina fulani ambazo anajua akifanya akili yake fulani anaweza kuzuia kitu fulani kwenye maisha yako. Wewe ambaye kuna akili imetumika, ni mtumishi wa Mungu, Mungu ameweka vitu vyema ndani yako, Mungu ameweka vitu vizuri ndani yako, lakini kuna akili ya adui, na kwa sababu Mungu alikuwa hajakufunulia hekima hii, Mungu alikuwa hajakupa ufunuo huu, wewe ulikuwa hujui. Kuna akili iliyokuwa inazuia hatua za huduma yako. Kuna amini usiamini, unajua kuna watu wanafikiri wokovu ni kila kitu, yani wanafikiri ukishaokoka umemaliza. Kama ingekuwa hivyo, tusingetakiwa kuomba, tusingetakiwa kuwa tunaabudu. Hello? Tusingetakiwa, sijui nisemeje, lakini unaweza ukaona pamoja na kuwa tumeokoka, Bwana akatuamuru lazima tuwe tunaomba. Anasema ombeni bila kukoma. Lakini Yesu anawaambia wanafunzi, kesheni msije mkaingia majaribuni. Unaweza ukajiuliza, wanafunzi wokovu wanao? Kama wokovu ni kila kitu, Yesu anawasisitiza kwa habari ya maombi, wasije wakaingia majaribuni. Maanake wakiacha kuomba, kama watasema unajua tumeokoka, kwa hiyo hamna shida hata tusipoomba. Kwa sababu hizi ndio akili ambazo Wakristo wengi, baadhi ya jamii ya Wakristo wengi wanatembea nazo. Kwa akinisikia nafundisha namna hii, anasema mimi wokovu unatosha, nimeokoka, kwa hamna shida. Kwa hiyo unajikuta unasafa kwenye huduma, kumbe kuna watu wamekutenda kwa akili, wamekunyima hatua huduma yako. Leo nataka nikutangazia mtumishi wa Mungu, popote ulipo, kila akili iliyokutenda kwa siri kuzuia hatua za huduma yako, leo ninazitengua hizo akili kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huduma yako lazima ianze kuwa na hatua. Huduma yako lazima ianze kwenda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Naomba niombe na watu watano. Naomba niombe na watu watano. Wale ambao inawezekana kwa namna moja ama nyingine umeshafanya kila kitu, uwezo unajiona unao, lakini haupati matokeo kuendana na unavyojiona. Maana yake katika ulimwengu wa roho wewe unaonekana una nguvu, ndio uhalisia. Hata wewe mwenyewe ukijiona unajiona hivyo una nguvu za kuwa mtu wa aina fulani, lakini umetendwa kwa akili. Wako watu kama sio mtu amekutenda kwa akili. Nataka niombe nao watu watano. Sijajua ni kwenye eneo gani, lakini inawezekana wakati unaongea hapa unaona kabisa kwamba ni kweli mimi ni mwenye nguvu, lakini kwa nini nakosa mafanikio? Kwa nini nakosa matokeo? Kwa nini nakosa matokeo? Inawezekana yuko Farao na watu wake ambaye wameamua kunitenda kwa akili. Kwa hiyo umeachwa na nguvu zako, lakini umetendwa kwa akili. Nimekwambia wana wa Israeli pamoja na kuwa walikuwa na nguvu, lakini walikuwa watumwa mpaka Mungu alipoamua kwa neema yake. Maanake bila neema ya Mungu sijui ingekuwaje. Wangebaki na nguvu zao, lakini katika hali ya utumwa. Nataka hizo nguvu ulizonazo zikupe matokeo, zikunufaishe, uone matokeo ya nguvu unazo, ya mapambano unayopambana, uone matokeo ya nguvu unazotumia, uone matokeo ya namna unavyopambana. Kwa nataka niombe na watu hao watano. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninapindua kila akili, ninapindua kila akili zilizonitenda kwa akili katika ulimwengu wa roho. Nje nilionekana na nguvu za kufanya biashara na kufanikiwa, na mara zote nimefanya hivyo kwa nguvu zangu, kwa nguvu nilizonazo, lakini nimekosa matokeo. Kumbe katika ulimwengu wa roho wako watu wamenitenda kwa akili. Kila akili iliyonitenda inaoninyima matokeo, licha ya nguvu nazotumia, licha ya jitihada na juhudi nyingi nilizonazo, leo nimefundishwa, nimejua kila akili iliyonitenda leo ninaipangua, leo ninaitengua. Kila hekima, kila akili, kila maarifa yaliyonitenda katika ulimwengu wa roho na kuninyima matokeo na kuzuia maisha yangu, leo ninatengua kila akili kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Akili za uchawi, akili za ushirikina, akili za uganga zilizonitenda leo ninazitengua Kwa jina la Yesu, achia ndoa yangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia kwa jina la Yesu, achia ofisi yangu, achia kazi yangu, achia huduma yangu, achia haraka, achia haraka. Dakika 5, omba maombi hayo, omba maombi hayo, omba maombi hayo. Baba, naachilia nguvu. Wakati mtu anaendelea kuomba, ninaachilia nguvu zaidi, ninaachilia nguvu zaidi, ninaachilia nguvu zaidi. Kila akili iliyomtenda mtu huyu, iliyovuruga akili yake, iliyoharibu amani kwenye ndoa, iliyoharibu ndoa yake, kila akili leo tunaitengua leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila akili iliyomtoa huyu mtu kazini, hiyo akili iliyomfukuzisha kazi, leo ninaitengua leo kwa jina la Yesu Kristo. Huyu mtu lazima arudishwe kwenye kazi yake, lazima arudishwe kwenye sehemu yake ya kazi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Mungu wangu akubariki sana. Nikukaribishe katika vipindi vitakavyofuata. Usiache kufuatilia chaneli hii. Ninaamini liko jambo Mungu ameandaa kupitia madhabahu hii. Kwa hiyo usiache kutufuatilia katika vipindi vingine vinavyofuata. Mungu akubariki sana. Kwa wewe ulioko Dodoma, kanisa letu linapatikana Chamwino, kata Chamwino ya mjini, mtaa wa Chinangali, barabara inayoelekea Chang'ombe. Kuna kituo kinaitwa njia panda ya Kisima cha Nyoka. Ukifika hapo utakuwa umefika kanisani kwetu. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nasi, piga namba 06 86 56 56 45. Narudia 06 86 56 56 45. Mungu akubariki sana popote ulipo, nasema Mungu akubariki. Mungu abariki familia yako. Mungu abariki watoto wako. Mungu abariki biashara yako. Mungu abariki afya yako. Mungu abariki kazi ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.